Salamu alaikum. Jambo sana.
Hapa
Asante sana. Habari za wote, habari za siku. Nimefurahi kwa heshima yenu leo. Asante sana. Marhaba, jambo sana. Habari zenu? Habari za hapa. Ninajisikia raha nikikuona. Basi wote tuna hii ni nyumba ya Mungu. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, karibu katika ufunguzi wa msikiti wetu wa Istiqama. Msikiti huu Mheshimiwa Rais tulianza kujenga mwaka 2013 kwa fedha za kuchangishana kidogo kidogo, lakini tulifikia hatua ya kufikia nusu ya msikiti ndio likatokea lile la kuzuiliwa kujengwa. Lakini kwa kauli yako tukufu na kwa huruma yako na hekima zako uliruhusu kujenga msikiti huu na ukajengwa na ukamalizika. Kauli yako ile ilileta amani na mshikamano baina yetu. Kwa maana hiyo tunakushukuru kweli kwa kazi kubwa uliyoifanya, na hii imeleta utangamano baina yetu sisi na wakazi wenzetu pamoja na serikali yetu ya mkoa wa Rukwa. Kwa sasa ni salama kabisa. Msikiti huu unaingia watu 650, lakini kwa bahati nzuri au mbaya au nzuri, maendeleo yamekuwa makubwa. Sasa msikiti waumini wameitikia kuja kusali hapa kwa takriban 1500 mpaka 2000. Kwa maana hiyo tunasema tunakushukuru sana sana sana, na Mungu akubariki sana, akuzidishie uhai, akupe afya, akuendeleze kukupa hekima na maarifa unayotumia katika ujenzi wa msikiti huu. Changamoto iliyopo ni kwa sasa tuna ombi moja kubwa kwako. Waislamu waumini wamekuwa ni wengi. Sala zetu za Ijumaa sasa tunasali nje mpaka kwenye kiwanja chetu hiki cha kinachoonekana cha open space, kiwanja cha wazi. Tulikuwa tunakuomba kwa idhini yako, ukipendezwa, inshallah taala, kiwanja hicho tupewe tujenge madrasa ndogo kwa ajili ya watoto wetu wanaokaa katika mazingira ya bomani, na tukitumie kwa ibada za Ijumaa na Idi na kadhalika, kwa Waislamu watakuwa ni wengi. Hilo ndio ombi letu kwako inshallah taala, na nakukaribisha uweze kufanya tukio la kufungua msikiti wetu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Naomba tushike wote hapa.
Takbir! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hongereni sana, hongereni sana. Naomba tushike wote. Mheshimiwa Waziri Japo sema na wewe njoo hapa. Nina msaidizi wangu wa Alhaji leo yuko hapa. Shika hapa na wewe.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Sana, asanteni sana. Hebu nipe mic kidogo. Hapa Mheshimiwa wakina mama
Hongereni sana.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Waheshimiwa mashehe, Viongozi wa hapa, Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa Seif na wawakilishi kutoka makao makuu Dar es Salaam, ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu tulioko hapa, baba askofu na viongozi wengine, naomba baba askofu msogee hapa pia. Na uzuri Mungu wetu ni mmoja tu. Haya. Na viongozi wengine, mama zangu na wazee wangu, kwanza nasema kwa dhati kabisa, kwa heshima kubwa, mimi sikustahili kuja kufungua msikiti huu, lakini ninyi mmeguswa mkaona mimi niliye mnyonge ninaweza nikaja nikafanya hii kazi. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Lakini niwapongeze sana kwa nguvu zenu nyingi mlizozitumia kwa kuchangishana michango yenu mkaweza kujenga msikiti huu, nyumba ya Mungu nzuri sana namna hii. Hongereni sana. Na mara nyingi kitu kizuri mikwamo huwa ipo. Katika nia njema matatizo huwa yanapatikana, lakini mtatua matatizo yote, yawe makubwa yawe madogo, huwa ni Mungu. Mungu amefanya kazi yake, msikiti huu umekamilika. Mimi nilipoona siku ile mmezuiliwa, kibali kimeshindwa kutolewa kwa ajili ya kuendelea kujenga, iliniuma sana. Nakumbuka wakati huo nilikuwa Chato, nikasema haiwezekani watu wa Mungu wazuiliwe kujenga nyumba ya kuabudia. Na bahati nzuri sisi wa Tanzania tunapendana sana. Mwenyezi Mungu, lakini nawashukuru sana ninyi, lakini nawashukuru sana wenyeji wa hapa, majirani zenu, kwa jinsi ambavyo mnaishi kwa undugu na upendo mkubwa. Upendo huu muuendeleze, ili nia njema ya kujengwa kwa msikiti huu, ili nia njema ya mtume wetu, ili nia njema ya Mwenyezi Mungu katika kutangaza amani katika nchi hii ikiwepo Sumbawanga, ikatumike vizuri katika kutengeneza amani na upendo miongoni mwa Watanzania. Umeniambia ombi la sehemu hii, sasa sijui zaidi, inaweza nikaamua kumbe ni sehemu ya mtu alafu nikapelekwa mahakamani. Huyu amezungumza ni sehemu ya wazi na nini. Mimi nitoshe tu kwamba nimelichukua hilo ombi, nitakwenda kulifanyia kazi, nakwenda kulifanyia kazi. Lakini niwashukuru sana na ninyi maaskofu na Wakristo wengine ambao mmekuja kuwasapoti ndugu zetu Waislamu. Sisi wote ni uzao wa Ibrahim, baba yetu ni mmoja, sisi wote ni watoto wa Mungu. Ninashukuru sana kwa upendo na mshikamano huu mliouonyesha. Kwa ndugu zangu Waislamu, muutumie huu msikiti vizuri, muutunze, muutunze vizuri. Msikiti huu ukawe chanzo cha amani miongoni mwa Waislamu na madhehebu mengine. Msikiti huu mkaitangaze vizuri Qur'an. Msikiti huu mkamtangaze Mungu wetu mwema ambaye ni mmoja. Msikiti huu ukajenge umoja wa kweli miongoni mwa Waislamu na wale wasio Waislamu. Msikiti huu ukawe matokeo ya maendeleo ya Waislamu na wale wasio Waislamu.
Mimi ninawatakia kazi njema. Nina msaidizi wangu hapa leo, nataka nimtambulishe kwenu. Yeye ni Alhaji. Nataka apige sala hapa kidogo. Njoo hapa bana, sogea hapa mbele.
La hadrat Maulana Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba sisi waja wako utupatie ulinzi katika nchi yetu, utupatie ulinzi kwa viongozi wetu wote, umpatie ulinzi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote, uwalinde katika shughuli hii ya ziara kutokea Songwe mpaka Katavi, uwaepushe na ajali za barabarani na kila shari zote uwaepushe nazo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupatie ulinzi katika shughuli hii ya leo tutakayokwenda kuifanya pale katika uwanja wa Nelson Mandela. Ee Mwenyezi Mungu, utusamehe marehemu zetu wote waliotangulia mbele za haki, uwaweke sehemu ya peponi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nakushukuru sana, nawashukuru sana. Sasa kwa sababu ni msikiti mpya, najua inawezekana pakahitajika mazulia na nini mle ndani, na mimi nitawachangia shilingi milioni 5. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Shukrani mheshimiwa, asante sana. Na mkabidhi mkuu wa msikiti hapa ni nani? Ni wewe. Ndio tuliongea wote kwenye simu. Naam. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Huu mshikamano ni mzuri sana na Mungu awajalie sana. Asante sana. Asante sana. Haya jamani, asanteni sana. Haya, asante sana.